Sije kuota, nyosha mkono. Sio rahisi yani. Kwa sababu nyinyi katika ulimwengu wa roho ni biashara, your business. Wewe unauzika. Ndio maana kwenye mahoteli, kwenye maofisi makubwa wanakuweka wewe. Kwa ulimwengu wa giza unakuangalia wewe kama nyota. Kwa hiyo mara nyingi waga wanaolewa na majini mahaba. Ndio maana napata shida kwa deliver mabinti wazuri. Kila binti mzuri kuja ofisini kwangu, nikimwangalia tu anadondoka. Na issue nini? Ni jini mahaba. Kwa sababu ameshaolewa. Kwa uzuri wake unafanya kazi katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Wanamtumia kufanya nini? Biashara. Are you getting? Mwanamke anavuta, yani zeki. Ukienda kwenye mabaa, baa nyingi kuna nini?
Unakuta wadada wengi warembo.
Eh?
Unakuta mabinti wengi warembo.
Wadada. Maofisi mengi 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 wanaweka nini?
Wadada.
Wadada. Na maofisi ni wadada wengi, wateja ni wengi.
Kweli.
Sure.
Mm.
Maofisi ambao kuna wadada wazuri kuna wateja nini? Wengi, hasa wa kiume. One time naenda saluni moja. Sasa nikakuta vijana wanagomba, wanaondoka. Kasa kwa nini? Kumbe ile saluni wamebadilisha mabinti. Kaja binti kumbe na wanalipwa kwa shape. Nilikuwa sijui. Yaani binti analipwa kwa nini? Kwenye saluni kwamba una shape nzuri unalipwa kwa siku 10,000. Yaani nenda kwenye saluni wanalipwa kwa nini? Kwa shape, na wanafahamiana. Watu wa saluni watakuwa shahidi. Atakwambia hivi, dada Amina, hapa wakiwa na bagaini wananunua kwenye saluni, wananunuliwa, binti wananunuliwa. Ni kama kwenye maduka ya nguo, wale ambao ni modo. Kwa hiyo kwenye saluni binti anafanyaje?
Ananunuliwa.
Anunuliwa. Kwamba binti ana shape nzuri, ni mzuri, basi bwana wewe tukulipa kwa siku elfu ngapi? 10,000 au 20,000. Wewe haujakaa vizuri 5,000. Au na shape kabisa kaa nyumbani. Are you getting? Nenda kwenye masaluni makubwa, nenda kwenye masaluni nini? Nenda kwenye saluni kubwa. Mimi kuna najiuliza, hizi saluni za kiume wanaomba kumosha mtu nywele?
Mm.
Are you getting?
Eh,
Yako masaluni kama ya Masai wanasuka mpaka nywele. Are you getting? Kwa nini kama binti? Umeelewa? Nimekuwa kufanya research. Petrol stations. Petrol station nyingi zenye wadada wengi wateja wapungue. Are you getting?
ndio.
Kwa katika ulimwengu wa roho mdada ni transaction, ni biashara. Kwa ukishakuwa mzuri tu umeattract demon. Na demon tukao la kwanza ni jini mahaba, ndio tukao livutia. Linakupossess, linakuoa. Kwa hiyo kila mwanaume atakaye kuja unakuwa na jabziba naye, unakasirika. Na mara nyingi waga wanaongoza kuacha. Kidogo umeshaacha. Kwa sababu unajua kuna mwingine yuko kwenye foleni.
Mm.
Are you getting it? Kidogo